Si noma? Tarehe 15 wale majamaa tunawafinya ama hatuwafinyi? Tunawafinya ama hatuwafinyi? Mimi ningependa kuomba jamaa huyu, kwa sababu tayari venye nimetembea, huyu ni mjumbe. Mimi nataka kuomba kitu moja bana. Hawa majamaa wengi wa boda hawana license. Tumia pesa ya bursary kununulia hawa na kuwapeleka driving school waweze kupata leseni, wachape kazi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mheshimiwa, mimi nataka nikuombe ya pili, kwa sababu wewe ni mtu mzuri, wewe ni rafiki wa Uhuru Kenyatta. Hata leo vijana wakimaliza hii kipindi, wache wajiburudishe, wasishikwe na makarau, waende home taratibu. Mimi ningependa kuomba mheshimiwa wenu, kwa sababu tayari huyu anaelewa ama haelewi? Anaelewa ama haelewi? Washikwe tena. Ni ukweli ama si kweli? Wananyanyasa ama wanyanyazi? Kwa sababu hamuna mtetezi, nyinyi mumeumia. Pesa ya wazee haifiki hapa, pesa ya vijana haifiki hapa. Mtu anataka wheelbarrow. Nyinyi mnataka wheelbarrow ama mnataka doo kwa mfuko? Tangu huyo jamaa alisimama 2017, si ni ukweli? Alipoanguka alitoroka. Mkisota si huwa anawasort. Sasa akikuwa mjumbe, si ndio atakuwa anawasort sana? Ama ni aje jameni? Kareria, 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 anapenya ama hapenyi? Anapenya ama hapenyi? Hata wacha mimi niwaulize, hata huyu jamaa akisimama na yule jamaa akisimama, nani anatosha kusimama bunge kama mjumbe? Huyu akizungumza Kizungu na yule azungumze Kizungu, nani ana Kizungu kama ya bunge? Huyu jamaa akizungumza Kiswahili na yule azungumze Kiswahili, nani ako na ngeli? Lakini usikatie mamanzi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.